Ahmed Gure na meza kuu yote pamoja na wana Q-Shiite na watu wa Maungu na wasalimia, asalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Idris Mohamed na leo hii tuko hapa kwa shughuli ya Taita Taveta Q-Shiite Council of Elders, lengo kuu ikiwa ni maombi. Maombi ni kitu mzuri sana, inafungua njia, inafungua baraka, inaleta hata mvua na pia inaleta jamii yetu kwa pamoja. Ndugu yetu mwenyekiti pamoja na timu yako kukuelezea ya kwamba jambo hili ambalo limefanyika leo, toka dunia iumbwe hatujawahi kufanya mkao kama huu katika mji wa Maungu. Kwa hivyo tunawapatia heko na hongera timu yetu yote ya Taita Taveta Q-Shiite Council of Elders. Kwa hivyo timu yetu ya Maungu ambayo tuko hapa ikiongozwa na wale viongozi ambao mmeambiwa, ni kwamba tushikeni hii chama mkono, tuleteni members wengi wajiunge, kwa sababu hii basi ishang'oa nanga, ishatoka Taveta, ishaenda Mwatate, ishaenda Wundanyi, ishapita Voi, ishakuja Maungu. Kwa hivyo hii basi tuingieni sote, kwa sababu iko na mambo mazuri ambayo inatuletea. Miaka ya nyuma hatukuwa na wazee kama hawa. Leo hii tunajivunia kuwa na wazee ambao wameshika hii Taita Taveta Q-Shiite Council of Elders. Pia kuwaelezea kwamba tuko na mwenyekiti wetu mmoja ambaye ni Ahmed Gure. Kwa wale hawajui, pengine wale ambao walijiunga na sisi juzi wajue ya kwamba alitawazwa rasmi na zaidi ya wanachama 2,000. Kwa hivyo tunataka tuwaambie ya kwamba tuwashikeni mkono na tushirikiane. Mengi yamesemwa na mengi yatasemwa, mimi sitaki kusema mengi. Inshallah, vile ndugu zetu wamesema, leo ni siku ya dua. Siku ya siasa ikifika, inshallah watu watajitosa, watavurugana huko nje, lakini hapa siku hii ya leo ni ajenda yetu kuu ni maswala ya nini, na kuwaelezea pia kwamba tuko hapa inshallah, mwenyekiti wetu, tuko na viongozi ambao wamefika pia, naomba tuwatambue baadaye, ikiwemo na katibu mkuu katika Wizara ya Leba PS Shadrack Mwadime ambaye alitushika mkono na leo hii pia ametuma watu wake. Kwa hivyo inshallah tushirikiane kwa pamoja, tusukume Taita Taveta Q-Shiite Council of Elders. Taita Taveta Q-Shiite Council of Elders hoye! Asanteni.